Fala yajibu alaihi siyamu, mtoto mdogo hawajibikiwi na kufunga. Naomba mnifahamu. Fala yajibu alaihi siyamu, mtoto mdogo hawajibikiwi kufunga hata yablugha, mpaka atapofikiria baligh. Hawajibikiwi kufunga mpaka atapofikiria baligh. Tunasema hawajibikiwi kwa kuwa hajabebeshwa majukumu ya kutekeleza ibada yoyote katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala wakati akiwa mdogo. Tupo jamani? Likauli nabii sallallahu alaihi wasallama, kutokana na ushahidi wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, rufia alqalamu an thalathatin, imenyanyuliwa kalamu haiandiki kwa watu watatu. Aninaimi hata yastaikidhu, kutokana na mtu aliyolala mpaka atapoamka. Waniswaghiri hata yakbura, na kutokana na mtoto mdogo mpaka atapokukua, atapofikiria baligh. Wa anil majnuni hatta yufiqa, na kutokana na mtu mwendawazimu mpaka atapozinduka. Rufia alqalamu an thalathatin, imenyanyuliwa kalamu haiandiki mema wala maovu kwa watu watatu. Aninaimi, kwa mtu aliyolala, hata yastaiqidha, mpaka atapoamka huko usingizini, hata kama atatukana aseme hakuna Mungu, akisema mtume siye, na mtoto mdogo hata yakbura, mpaka atapokuwa mtu mkubwa akafikiria balehe. Wa anil majnuni hata yufiqa, na kwa mtoto na mtu ambaye anawazimu au ni mgonjwa wa akili mpaka atapozinduka. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Abu Dauda wa Nasai wa sahahahu al-Hakim, wamesahihisha Imamu Hakim hadithi hii kwamba ni sahihi. Tupo, mtoto mdogo hawajibikiwi kufunga, lakini sasa lakini yaamuru waliyuhu bisawmi, anamuamrisha walii wake, mzee wake, mlezi wake kufunga. Tumesema hana wajibu wa kufunga, lakini anamuamrisha mzazi wake, mlezi wake, mwenye kumsimamia kufunga. Idha ataqahu, pale atapomuona huyu anaiweza kidogo, pale atapomuona anakabuhisi kwamba huyu anaiweza, basi anatakiwa amuamrishe kufunga. Tamrina lahu, katika hali ya kumfanyia mazoezi, ili anapofika kuweza kuchukua majukumu yake iwe kwake ni wepesi. Kama vile Waswahili tulivyosema, udongo upatize ulimaji. Wakati unataka kuufinyanga, basi udongo upatize ulimaji. Kwa hivyo naye huyu anafanyishwa mazoezi, wazazi wake wanatakiwa kumsimamia na kumwamrisha afanyeje, afunge. Tamrina lahu, katika hali ya kumfanyishia mazoezi. Idha atakahu, pale atakapomuona na kumuhisi kwamba huyu aweza. Tamrina lahu ala taati, katika hali ya kumfanyisha mazoezi kwenye taa. Liyalifaha, ili aizoee, baada bulughihi, baada ya kubaleghe, isimpe tabu. Hivyo ndivyo ambavyo wanatakiwa wazazi na walezi wafanye, isijekuwa tumesema kwamba hawana wajibu, basi na wao wazee basi hakuna haja ya kuwasimamia, hakuna haja ya kuwaamrisha, kwa sababu si wajibu kwao kufunga. Hapana, lakini yaamuruhu waliyuhu, lakini walii wake, mzee wake, mlezi wake anapaswa kumwamrisha, kumsimamia bisomi, kufunga. Idha atakahu, pale ambapo ataona kwamba huyu anaiweza. Tamrina lahu, katika hali ya kumpa mazoezi, ala taati, juu ya utiifu, liyalifaha baada bulughihi, ili aizoee baada ya kubaleghe. Haya hatusemi kwa sababu ya utashi, lakini iktidaan bisalafi salihi, tunafata wale salafu salih radhiallahu anhum, Mwenyezi Mungu awe radhi. Faqad kana sahabatu, kwa sababu walikuwa masahaba ridwanullahi alaihim, Mwenyezi Mungu awe radhi. Yusawimuna auladahum, yusawimuna Auladihim, walikuwa wakiwafungisha watoto wao, wahum sigharun, hali ya kuwa wao ni watoto wadogo. Wayudhhabuna ila almasajidi, walikuwa wanawapeleka misikitini. Fayajaluna lahum luba, wakawa wanawatengenezea kama kichezeo, minalihni, cha sufi, au nahuhu, au mfano wa sufi. Faidha bakau, pale ambapo watalia, min fakdi taami, kwa kukosa chakula, utuhum luba, walikuwa huwapa vile vichezeo kama vipira au namna yote vya kuchezea, yatahallaluna biha, wakawa wanachezea ili kuusogeza muda. Fakad kana sahabatu, walikuwa masahaba ridwanullahi alaihim, Mwenyezi Mungu awe radhi, yusawimuna auladihim, walikuwa wakiwafungisha watoto wao, wahum sigharun, hali ya kuwa wao ni wadogo. Wayudhhabuna ila almasajid, na walikuwa wanawapeleka misikitini. Fayajaluna lahum lubata, walikuwa wakiwajalia wakitengenezea alluba, kichezeo, minalihni, vinavyotokana na sufi, au nahwihi, au mfano wa sufi. Faidha bakau, pale ambapo watalia, min fakdi taami, kwa kukosa chakula, utuhum, walikuwa wanawapa lubata, vile vichezeo, yatahallaluna biha, wakawa wanachezea kwavyo. Tupo jamani? Wa kathiru min alawliyai, na wengi wengi miongoni mwa wali au wazee au walezi, alyauma, wa siku hizi, baadhi yao niseme mimi, yaghfuluna an hadha al-amri, wanajisahaulisha na hawatilii umuhimu juu ya jambo hili la kuwaamrisha watoto wafunge. Wakati mwingine utawakuta watoto wana miaka 10, 12, 13, bali inna baadhahum yamnau auladahum, baadhi yao, hakika baadhi yao huwa wanawazuia watoto wao minasiyami, kufunga, ma raghabatihim fihi, pamoja na watoto hao kuwa na hamu ya kufunga. Yazumu, wanadai anna alislama, kwamba anna dhalika, kwamba jambo hilo la kufunga, rahmatan bihim, wanawaonea huruma wao. Walhaqiqatu, na uhakika hasa, anna rahmatahum, ni kwamba huruma zao, hiya alqiyami biwajibihim, ni kusimamia yale majukumu yao, tarbiyatihim, ya malezi, ala shiari lislami, juu ya kuziheshimu alama na nembo za Kiislamu pamoja na ibada zake, wa taalimihi alqiyami, na kuwafundisha wao msimamo sahihi wa Uislamu. Faman manahum, basi mzazi yoyote atakayewazuia min dhalika, katika jambo hilo la utiifu, hao watoto wao hali ya kuwa na wanataka wafanye mazoezi, afrata, huyo atakuwa amechupa mipaka fihi, katika jambo hilo, kana dhaliman, na mzazi huyo atakuwa ni dhalim lahum, kuwa dhalimu, kuwadhulumu hao watoto, wa linafsihi kadhalika, na ajidhulumu yeye mwenyewe, kwa sababu hayo ni majukumu yake ya kusimamia malezi ya watoto hao. Na wakati mwingine watoto wanakuwa hawana nidhamu nzuri, ukiangalia asili yao ni kutokusimamiwa pale majumbani na wazee wao au na walezi. Naam, anasema inswamu, endapo watafunga hawa watoto, faraa alaihim dararan bisiyami, akakuta akaona kwamba inawaletea madhara wale watoto kufunga, fala haraja alaihim fi manihim minhu hinaidhin, basi hapatakuwa na ubaya wala hatopata madhambi mzazi huyo kuwazuilia wasifunge baada ya hapo. Endapo mzazi akamfungisha mtoto au akamraghibisha mtoto kufunga, au mtoto yeye mwenyewe alitaka kufunga akamruhusu kufunga, lakini akamuona pengine amefika saa 6 mahututi, hanyanyuki, hawezi kufanya chochote, basi anaweza akamfungulisha wala si chochote, wala siku ya pili yake akamwachisha, na siku ya tatu yake pengine akaja kumuongeza tena pengine baadaye kidogo kidogo mpaka ataizoea. Tupo wayahsulu bulughu dhakari biwahidi min umuri thalathatin, na upatikana ishara za ubaleghe wa mtoto wa kiume kwa moja ya mambo matatu. Takwenda nayo mbio haya maksudi.
Ihdahuma inzalul manii, moja ni alama ya kutoka na manii mtoto wa kiume, biitilami, kwa kulala au ghairihi, au kwa mambo mengine. Athani, jambo la pili, nabatu shari laanati, kuota manyoya katika sehemu za siri ni alama za mtu huyo kwamba ameshafikiria balighi. Na la tatu, bulughu tamami 15 sana, kufikiria miaka 15. Hayo ni mambo matatu ambayo ukiona moja katika mambo hayo kwa mtoto wako, basi maana yake ni kwamba mtoto huyo ameshafikiria balighi. Wayasuru bulughu luntha, na vile vile hupata ubaleghe kwa mtoto wa kike, bima yahsulu bihi bulughu dhakari, kwa yale yale mambo ambayo hupata ukubwa mtoto wa kiume. Wa ziyadatun amru rabi, na kuongeza jambo la nne, wa huwa alhaidhu, nao ni jambo la kupata hedhi. Mambo matatu wanakuwa sawasawa, na jambo la nne hili la kupata hedhi ni maalumu kwa mtoto wa kike. Famata hawat luntha, wakati wote atapopata hedhi mtoto wa kike, faqad balaghat, huyo tayari ameshafikiria baleghe. Fayajri alaiha qalamu taklif, na wakati huo ndiyo itakwenda kwake yeye yale majukumu ya kulazimishwa kutekeleza, ya kutekeleza na kulazimishwa kuacha yale ya kuacha. Wa in lam tablughu 10 sinina, hata kama ataipata hedhi chini ya miaka 10, basi mtu huyo tayari ataambiwa tayari ameshafikiria balighe. Tupo. Wa idha hasala albulughu athna nahari Ramadhan, na endapo atapata ubalege mtoto katikati ya mwezi wa Ramadhani, katikati ya mchana mwezi wa Ramadhani, fa in kana man balagha swaiman, akiwa mtoto huyo alikuwa hapaja baleghe, alikuwa amefunga na akafikiria bale katika hali ya kwamba amefunga, ikiwa ni mwanamume, atamma saumahu, ataikamilisha ibada yake ya funga. Nafahamika? Ikiwa ulikuwa na barobaro unalizoesha kufunga, lakini limefikia masaa 7 au 8 likapata ukubwa, huyu barobaro ataiendeleza ibada hii ya funga, wakati huu kwake yeye ni wajibu. Kwa nini? Kwa sababu tayari ameshafikiliwa ataklifu, hadi taklifu tayari ameshafikia, kishafikilia ubaleghe. Lakini kama ni mtoto wa kike alikuwa amefunga lakini bado hajapata ukubwa, akipata ukubwa katikati ya mchana, huyu saumu yake yabatilika hata kama alikuwa amefunga. Nafahamika? Naam. Wala shay'un alaihi, wala yeye hatakuwa na jambo lolote. Wa in kana muftiran, na ikiwa alikuwa hakufunga, lazimahu imsaku baqiyatu yaumihi, atalazimika kujizuilia mchana wake ule uliobakia. Liannahu sara min ahli alwujubi, kwa sababu atakuwa ni katika watu ambao wamelazimika sasa waiheshimu na wajizuie kula na kunywa katika mchana wa Ramadhani. Wala yalzamuhu qadauhu, wala hayalazimiki kulipa, liannahu lam yakun min ahli alwujubi, kwa sababu hizo siku zilizopita hakuwa na wajibu. Wala yalzamuhu, wala yaitamlazimu qadauhu, kuzilipa siku ambazo zimepita, liannahu, kwa sababu lam yakun min ahli alwujubi hina wujubi limsaki, siku ile na siku zilizopita hakuwa na wajibu wa kufunga, basi hawajibiki kulipa hizo siku ambazo zimempita. Fahamika? Ikiwa ni mtoto wa kike alipata hedhi katikati ya mchana, siku ile itakuwa hanafunga, kadhalika hatolazimika kuilipa siku ile, kwa sababu hakuwa na wajibu wa kufunga alipokuwa ametia nia kufunga, alikuwa bado ni mdogo. Kwa hivyo hatakuwa na wajibu pia wa kuilipa siku hii.